Jaji mkuu wa kwanza wa kike.
Let me tell you something.
Acha niwaambie kitu.
When she said that, she didn't panic, but I said, Lord, you know what this is.
Aliposema hivi, yeye hakushtuka, lakini nikasema Bwana, unajua hii ni nini.
And I'll never forget our Chief Justice. We got a carpet, a white carpet for her to kneel down, and we anointed her with oil, and we named her the first woman Chief Justice, and God heard it.
Sitawahi sahau jaji wetu mkuu, ya kwamba tukampatia zulia nyeupe akapata kupiga magoti, alafu tukampaka na mafuta, alafu tukamtaja ya kwamba atakuwa jaji wa kwanza wa kike, na Mungu akasikia.
Oh, come on, somebody, we serve.
Tafadhali mtu tunamtumikia.
I'll not tell you more about the president
Sitawaambia zaidi kuhusu rais
because Her Excellency knows we also had a white rug, a mat, where they dropped, and we anointed them with oil, and we named them.
kwa ajili mheshimiwa anajua tulikuwa na zulia nyeupe ambapo walilala pale, alafu tukawapaka kwa mafuta, alafu tukawataja.
Tell your neighbor, there's power in naming, there's power in naming.
Mwambie jirani yako kwamba kuna nguvu katika jina.
Put your hands together one more time and give God a praise.
Pigeni makofi ukapata kumpatia Bwana sifa.
Amen. You may have your seats.
Amina. Mwaweza mkaketi.
Today we are going to do a reading. Normally we...
Leo tunaenda kufanya somo.
And now my good interpreter, help me appreciate him. He's going to read for us.
Amina.
And it's so interesting because this will take us to where our ladies spoke.
Ni ya kupendeza kwa ajili tupeleka ambapo kina dada wetu walinena.
All right.
Ni sawa. Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ni ya 7 mstari wa 6 hadi wa 10. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 10. Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mwote nilipokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote waamuzi wa Israeli niliyowaagiza kuwalisha watu wangu Israeli nikisema, mbona haukunijengea nyumba ya mielezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu wa nyumba ya watu wangu juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatalia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza.
Wow, may God bless his word this morning.
Bwana abariki neno lake asubuhi ya leo.
We're still going around the theme for 2025.
Tunaendelea kuzunguka katika mada ya mwaka 2025.
Just to remind us that our theme in 2025 comes from Isaiah 58, verse number 12.
Kuwakumbusha kwamba mada inatoka katika Isaiah 58:12.
That those amongst them, but those amongst us.
Ya kwamba wale kati yao, wale kati yetu.
I'm careful, we have a professor right here, a lecturer.
Niko makini, tuko na mhariri hapa.
Yes. Us is we.
Sisi ni sisi.
We shall build old wasted places,
Tutajenga mahali pa ukiwa pakale.
and we shall be called the repairers of the breach
Tutaitwa wale ambao wanarekebisha mianya
and restorers of the streets.
na kurekebisha barabara.
That's what the believers 2025 need to be called.
Hivyo ndivyo waaminio mwaka 2025 takana kuitwa, wa kurekebisha, wa kutengeneza.
Repairers, fixers. When God puts you in a place where a system is not working,
Mungu anapokuweka ambapo mambo haifanyi kazi,
God expects you to make things happen.
Mungu anatarajia ufanye mambo yatendeke.
And I know many people wonder as to why we get a prophetic word every beginning of the year.
Unajua watu wengi wanashangaa kwa nini tunapata neno la nabii kila mwanzo wa mwaka.
But let me say to us, the reason God gives us a word is so that we can get prophetic guidance that would help us by edifying us, giving us guidance, giving us directions, warning us, protecting us, leading us, and even helping us so that we can make the right decisions.
Acha niwaeleze Sababu Mungu anatupatia neno tukapata mwelekeo wa kinabii ambayo itatusaidia kwa kututia nguvu, kutupatia mwelekeo, kupatia njia, kutahadharisha, kutulinda, kutuongoza na hata kutusaidia tuweze kufanya maamuzi bora.
We have an understanding, and God also wants us to understand the times
Tuko na ufahamu na Mungu anataka tuelewe nyakati na majira tuliyomo.
and the seasons that we are at. It is very necessary for us to understand.
Ni muhimu sana kwetu kuelewa,
And that's why we're about to go through a scripture of the children of Israel when they were in the wilderness and they were being led by God.
na ndio sababu nena kupitia katika maandiko ya wana wa Israeli walipokuwa kule nyikani, walikuwa wanaongozwa na Mungu.
When a crowd stood, they camped.
Wingu liliposimama wakaweka pale hema.
When the crowd lifted, they packed up their tents and they moved.
Wingu lilipoinuka wakafunganya virago vyao na wakaondoka.
God wants us to be a movement.
Mungu anataka tuwe mwondoko, mwondoko ambao unafanya utofauti, mwondoko ambao unashawishi mahali.
A movement that makes a difference. A movement that influences the places. You cannot afford to be afraid.
Hauwezi ukagharimia kuwa mna hofu.
And as we celebrate women, and as our mother has said, when I came into ministry, we did not have women in the evangelism.
Tunaposherehekea kina dada, na vile mama yetu amesema, nilipoingia katika huduma hatukuwa na wakina dada katika uinjilisti.
Now I was evangelizing.
Nilikuwa nafanya uinjilisti na nakueleza, unajua
And I'm telling you, you had to be a bit tough.
lazima ungekuwa mgumu.
One time I fell on the stage, on the platform.
Wakati mmoja nilianguka katika jukwaa
And I was making a point, then I went bang, I sat on flowers.
na nilikuwa ninafanya jambo alafu nikaanguka mara moja.
People thought I was making a point.
Watu wakafikiria kwamba nilikuwa nafanya usemi.
That's the problem of an evangelist.
Hiyo ndio shida ya mwinjilisti.
Then suddenly I said, there's no gentleman here who can pick me up?
Alafu kisha nikauliza, je, hakuna mngwana anaweza kaniinua hapa?
And 10 of them ran and picked me up.
Alafu 10 wao wakakimbia na wakaniinua.
And my skirt had water, muddy water all the way.
Na marinda yangu ilikuwa na maji kila mahali, lakini sikukoma kuhubiri Injili.
But I didn't stop preaching the gospel. Amen.
Amina.
Understand the place of your assignment and do it so good, women, because that's what God wants us to be.
Elewa mahali pako pa jukumu na ufanye vema kabisa kina dada, kwa ajili hivyo ndivyo vile Mungu anataka tufanye.
So we agree that it is never easy to build.
Kwa hivyo tukaelewa, tukakubaliana ya kwamba sio rahisi kujenga.
Building has many challenges.
Kujenga kuna changamoto nyingi.
Buildings, especially when we are building something that existed and it was destroyed,
Mijengo hasa unapojenga kitu ambacho kilikuweko awali alafu kaharibiwa, sio rahisi.
it is never easy. It is not easy to build anything.
Sio rahisi kujenga chochote kile.
It's not easy to build a family.
Sio rahisi kujenga jamii, sio rahisi kujenga biashara, sio rahisi kujenga mahusiano.
It's not easy to build a business. It's not even easy to build relationships. And I want to give us small examples here.
Nataka kumpatia na mfano kidogo hapa.
You can build a marriage, a beautiful marriage.
Unaweza ukajenga ndoa, ndoa njema, lakini ile ndoa kama wewe si mwangalifu, neno moja inaweza ikaisambaratisha.
But that marriage, if you're not careful, one word would bring it down. One word saying, I'm filing a divorce.
Neno moja tu kusema mimi naenda kuweka kwamba talaka, kila kitu kinasambaratika, kila ambacho kilijengwa na uchungu,
Everything crumbles down. That which was built with pain, that which was built with many tears, it falls to the ground and literally it is destroyed.
kilichojengwa na machozi mengi inaanguka chini na haswa kinaharibika kwa nukta tu, neno moja.
Just within a second. Just one word. So we need to be careful as we are repairing and building.
Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu tunapoendelea kujenga tena na kujenga.
We must be careful about the power of life of words.
Lazima tuwe waangalifu kwa ajili ya nguvu ya maneno.
Many lives are destroyed, not just between the couple, but a lot of other relationships, families, in-laws, friendships.
Maisha mengi yanaharibiwa, sio tu kati ya wapenda nao, lakini pia katika mahusiano mengine mengi, jamii na wale wakwe, marafiki, mambo mengi yanasambaratika.
So many things crumble down. So we need to look at what anything that we build.
Lazima tuangalie kile tunachojenga, iwe ni watoto wetu, ni maneno gani unazungumza.
Be our children. What words do you speak? Sometimes we speak bad words.
Wakati fulani tunanena maneno mabaya, wakati mwingine tunawatusi,
Sometimes we abuse them. Sometimes we call their head like they're pumpkins.
wakati mwingine anasema ya kwamba vichwa kama malenge.
And let me tell you something.
Na wacha nikwambie kitu, watoto wa Mungu, unaposema neno inabeba uzito.
Children of God, when you say a word, it carries weight. Think of this.
Fikiria hii
A multi-billion business can easily be destroyed by one word.
ya kwamba biashara ya mabilioni mengi inaweza ikasambaratishwa na neno tu moja, neno tu ama uamuzi.
Either a word or decision. Sometimes you make a decision that you're going to borrow, and you know that you don't have a plan, and the business gets destroyed.
Wakati mwingine unafanya uamuzi wa kukopa na unajua kwamba hauna mpangilio na ile biashara inaharibika.
So words, Proverbs 18 says, The power of life and death is in the tongue.
Kwa hivyo maneno ya kwamba Mithali 14 inasema ya kwamba nguvu ya uzima na mauti iko katika ulimi.
Say it yourself. The power of life and death is in my tongue.
Wewe iseme mwenyewe ya kwamba nguvu ya uzima na mauti iko katika kinywa changu.
Meaning you can change by your tongue what you need to change.
Kwa hivyo unaweza ukabadilisha kwa ulimi wako kile unatakana kubadilisha.
You can say what you want to see.
Unaweza ukasema kile unataka kuona.
Refuse your tongue to always confess negative things.
Kataa ulimi wako kila wakati kukiri maneno ya kinyume.
I don't like sitting to negative people
Mimi sipendi kuketi karibu na watu wa kinyume kwa sababu wataniharibu.
because you will destroy me. I don't want anything that tampers with my faith in God.
Sitaki kitu chochote ambacho kinaharibu imani yangu kwake Mungu.
When God says I can do all things through Christ, He who strengthens me, I take it, I run with it.
Mungu anaposema naweza nikafanya mambo yote kupitia Kristo ambaye ananitia nguvu, ninaichukua, ninakimbia nayo.
Avoid sitting next to negative people who never say anything positive.
Wacha kuketi karibu na watu wa kinyume ambao waseme mambo yoyote ambayo ni mazuri.
You think they don't like the government, they don't even like the church.
Unafikiria kwamba hawapendi serikali, hawapendi kanisa.
You think they don't even like the church, they don't like the businesses.
Au unafikiria kwamba hawapendi kanisa, hawapendi hata biashara, hata hujui wanataka nini.
So sometimes you don't know what they want. May God help us that in salvation, we will never be careless in words because we understand responsibilities.
Mungu natusaidie ya kwamba katika wokovu hatutakuwa watu ambao hawana uangalifu kwa maneno, kwa sababu tunaelewa majukumu.
That's why when we talk about building and repairing,
Hiyo ndio sababu unaponena kuhusu kujenga na kurekebisha, ya kwamba ni kazi yenye juhudi.
it is a lot of hard work. How many understand that when you start building something, you involve a lot of other people?
Wangapi wanajua unapoanza kujenga kitu unahusisha watu wengine wengi?
I don't know if anybody in here, you have tried to renovate something or change something.
Sijui kama kuna yote hapa kati yetu
It could even be a toilet, the ones of outside, you know, the pit ones.
umejaribu hata tu kuirekebisha kitu, hata pengine tu ni ile msala ya pale nje,
Or anything, or a small kitchen kamabati one, the one you boil your githeri out there.
ama tu ni jikoni ndogo ambayo iko pale nje ambayo unachemsha githeri yako pale nje.
And the moment you try to repair it, you discover that it is more expensive than you wanted to spend.
Unapotujaribu kuirekebisha, unagundua kwamba itagharimu zaidi kuliko vilivyokuwa unatakana kutumia.
So it is not easy to repair.
Kwa hivyo sio rahisi kurekebisha.
But 2025, God is urging us to carefully repair and rebuild and restore.
Lakini mwaka 2025 Mungu anatusihi kwa uangalifu turekebishe na kujenga na kurudisha.
So 2025, we need to restore anything that is out of order.
Kwa hivyo mwaka 2025 lazima turejeshe chochote ambacho kiko nje ya mpangilio.
So I told you I'll be touching on the children of Israel.
Niliwaambia tutaguza wana wa Israeli,
We look at these people,
tukaangalia watu hawa
what they went through.
walipitia nini.
And I'm about to get into something that I will stop and then I'll continue from there.
Nataka kuingia kitu ambao nitakoma kisha alafu nitaendelea kutoka pale.
Because I would want us to look at the first temple, but I don't have time today to do that. But I will introduce the message that takes us there.
Nataka tukiingia katika hatua ya kwanza, kama tuna wakati, lakini nitatanguliza ujumbe ule.
We look at the children of Israel, their struggles, their pain, and God yet wanted them to build a temple so that they can have rest.
Tuangalie wana wa Israeli, kung'ang'ana kwao, uchungu wao. Na bado Mungu alikuwa anataka wajenge hekalu ikapata kuwa na starehe,
And so that the Ark of the Covenant, the box, would have a permanent place where it can be placed.
ili ya kwamba sanduku la agano, ile sanduku iwe na mahali pa kudumu pa kuwekwa.
But before they got there, the story begins with a lot of pain.
Lakini kabla hawajafika pale, hadithi ikaanza na uchungu mwingi.
The Bible says that the descendants of the children of Israel were fruitful, increased, and multiplied
Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakawa wakuzalisha zaidi na wakajumulika kwa wingi, kwa utele.
abundantly. They exceedingly grew and became strong in the land of Egypt.
Wao wakawa wengi na wenye nguvu katika nchi ya Misri,
Well, this is while they were slaves in Egypt.
wakati walipokuwa watumwa kule Misri.
So, and the Bible says, there arose a king, a new king.
Biblia inasema kukainuka mfalme, mfalme mpya.
I say there arose a king.
Nikasema ya kwamba kukainuka mfalme.
We need to listen to the word. There arose a king who did not know Joseph.
Nataka usikize maneno, kukainuka mfalme ambaye hakumjua Yusufu,
And the king was greatly concerned on how powerful the children of Israel had become.
na yule mfalme akahusika zaidi jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wenye nguvu.
He came up with a plan of downsizing them, silencing them, because they have become too strong.
Akaja na mpango jinsi ya kuwapunguza na kuwakimbiza kwa ajili wamekuwa wenye nguvu.
So he decided, he came up with a few ideas, such as overworking them, so the multiplication will have challenges.
Kwa hivyo akaamua, akaja na mawazo kadhaa kama vile kuwafanyisha kazi ngumu ili ya kwamba kujumulika ikiwa yenye changamoto.
I don't want to go into that because that's a couples meeting another day.
Sitaki kuingia katika jambo lile kwa ajili hiyo, na katika mikutano ya wapendanao siku nyingine.
Thank you.
Asante.
So that plan did not work.
Kwa hivyo hiyo mpango haikufanya kazi.
The more They worked hard, the more they multiplied.
Vile walivyokuwa wakiendelea kufanya kazi kwa ya juhudi, wakaendelea kujumulika.
When God's hand is something, don't think you can never fight it.
Wakati mkono wa Bwana uko juu ya kitu, sikilia kama unaweza pigana nacho.
The king came up with another idea. Every idea failed.
Mfalme akaja na mpango mwingine, kila mpango ukashindwa.
But he finally came up with one that was about to work.
Lakini hatimaye akaja na moja ambayo karibu ifanye kazi.
He suggested the killing of every boy child.
Akasema kuwaua watoto wote wa kiume.
Now you can understand the problem we have in the nations with the boy child.
Sasa unaweza ukaelewa shida ambayo tuko nayo katika taifa kwa ajili ya mwana wa kiume ni mzee kama Biblia.
It is as old as the Bible. He came up with the idea of destroying and killing every boy child born of a Hebrew woman.
Akaja na wazo ya kuua watoto wote wa kiume ambao wamezaliwa na Waibrania.
And remember, the Bible says back in Genesis, Abraham had said
Nakumbuka Biblia inasema katika Mwanzo Ibrahimu alikuwa amesema
that the descendants of the children of Israel would be held into captivity in slavery in Egypt
ya kwamba uzao wa wana wa Israeli watapelekwa katika utumwa kule Misri kwa miaka 400.
for 400 years. But instead of 400 years, they overstayed in Egypt.
Lakini badala ya miaka 400 wakakaa zaidi kule Misri.
They stayed 30 extra years.
Wakakaa miaka zaidi 30.
I want to suggest to you, never overstay.
Nataka kukuashiria usiwahi kaa zaidi.
When God wants you to move, you better move when God wants you to move.
Wakati Mungu anataka uondoke, afadhali uondoke wakati Mungu anataka uondoke.
So they overstayed 30 years.
Kwa hivyo wakakaa zaidi miaka 30.
It was not to their good.
Haikukuwa kwa wema wao.
And now I want us to come to Moses, but I don't want to measure on his call,
Nataka turejee kwake Musa. Lakini sitaki zaidi kukaa katika mwito wake.
but I also want to introduce Moses.
Nataka kumtanguliza pia Musa.
And the reason I want to introduce Moses is because there is something, there was a breach, and I want to come there.
Sababu nataka kumtanguliza Musa ni kwa sababu palikuwa na mwanya pale, nataka kuja pale.
I want us to think for a moment about Moses' tent of meeting.
Nataka tudhanie kidogo kuhusu hema ya makutano yake Musa.
And I remind us that this tent of the meeting was not in Egypt.
Nawakumbusha kwamba hema hii ya ukutano haikuwa kule Misri.
Moses' tent of meeting was in the wilderness
Hema ya makutano yake Musa ilikuwa kule nyikani,
when the children of Israel had come out of Egypt.
wakati wana wa Israeli walikuwa wametoka kule Misri.
Let me tell you something.
Acheni niwaeleze kitu.
A wilderness is not a nice place to be at.
Nyikani sio mahali pema pa kukaa.
I don't know if I have anybody who is going through a wilderness of a kind.
Sijui kama kuna yeyote ambaye anapitia katika area ya nyika ya aina yoyote.
You don't have to raise your hand.
Sio lazima uinue mkono wako, lakini wakati unapopitia, na napenda vile Wakenya wanasema I am going through,
But when you are going through, and I love what Kenyans say, Nĩndĩrahĩtũkĩra. Ati, in Swahili, what do you say?
ninapitia.
Aha. Have you ever heard Kenyans always saying they are?
Je, umewahi sikia Wakenya wakisema ya kwamba wanapitia?
Thank God they don't say, I have settled. They say, I'm passing.
Mshukuru Bwana ya kwamba hawasemi ya kwamba mimi nimetulia, wanasema niko ninapitia.
It is good to pass, but not make it permanent.
Ni vema kupitia, lakini usifanye iwe ya kudumu.
So the children of Israel, they are in the wilderness.
Kwa hivyo wana wa Israeli, kwa hivyo wako pale nyikani.
And remember, the wilderness was not their destination.
Nakumbuka nyikani haikuwa mahali ambapo walikuwa wanakwenda.
God had told them about the land of milk and honey.
Mungu alikuwa amewaelezea kuhusu nchi ya maziwa na asali.
You know, in the wilderness, there was none of those.
Unajua kule nyikani hapakuwa na zile, haikukuwa mahali pa starehe.
It was never comfortable. But one thing I love about wilderness, when you are in the wilderness of any kind, it is a very personal place to be with God.
Lakini jambo moja ninapenda kuhusu nyikani, unapokuwa katika nyika aina yoyote, ni mahali pa kibinafsi pa kuwa na Mungu.
When you are in the wilderness, you don't have a lot of money for nyama choma to make parties.
Unapokuwa pale nyikani, hauna pesa nyingi ya nyama choma ya kufanya sherehe.
Maybe you even move from one neighborhood to another one.
Pengine hata unahama kutoka ujirani mmoja hadi nyingine.
There are besties who will not want to go where you have moved.
Kuna marafiki ambao hawataki kwenda unapokwenda.
So you are left under the mercies of God.
Kwa hivyo unawekwa uacho katika huruma zake Bwana.
Everything changes when you are in the wilderness.
Kila kitu kinabadilika unapokuwa nyikani.
I was in a wilderness.
Nilikuwa nyikani.
And let me tell you something.
Acheni niwaambie kitu.
When you are in the wilderness, we always make some nice laughters with Mrs.
Unapokuwa nyikani,
Mahiu and Esther. When you're in the wilderness and Mrs.
huwa tunacheka na Bima hii na hata na Bima hii na hata unapokuwa kule nyikani, wakati mwingine unataka kuzungumza, unaambia watu hadithi na hata hawapendezwi nazo.
Maina, when you are in the wilderness, sometimes you want to talk. You even tell people stories and they are not interested. Haya,
Unawaambia sasa,
Even you want to talk to a conductor, a matatu conductor, what you are passing through.
Unataka pia kuzungumza na hata yule kondakta kile unapitia.
And they look at you and think something is off.
Wanakuangalia unadhani ya kwamba wewe uko na shida fulani.
You look for somebody to tell something because you feel like you're going mad or crazy.
Unataka kumwambia mtu kitu kwa ajili unasikia ni kama unayepata kichaa.
Wilderness is a bad place, but on the other hand, is where you meet God face to face, is where you hear God and not man.
Nyika ni mahali pabaya, na ukienda upande mwingine ni pale unakutana na Mungu uso kwa uso, unamsikia Mungu na sio wanadamu.
So Moses, while they were in the wilderness, there was a tent called Moses' tent,
Kwa hivyo Musa walipokuwa kule nyikani, kuna hema ilikuwa inaitwa hema ya Musa,
which was Moses used to pitch his tent outside the camp.
ambaye Musa alikuwa anaiweka pale nje ya kambi.
The children of Israel lived in a camp.
Wana wa Israeli walikaa katika kambi.
But Moses was not smart enough to understand, to avoid the noises of people as a leader,
Musa alikuwa mwerevu kujua, ili awache kuwa na kelele ya watu kama kiongozi,
he needed to put his tent away from the noise.
alihitaji kuiweka ile hema mbali na kelele.
Those of you who are in leadership, don't stay in the tent of noise.
Wale mlio katika uongozi, usiketi katika hema ya kelele.
Move your tent outside, because you cannot say what they say.
Weka hema yako nje. Hauwezi ukasema vile wanasema, hauwezi fanya vile wanafanya, kwa ajili umeitwa
You cannot do what they do, because you are called for a divine, divine assignment.
kwa ajili ya mwito wa kiungu.
So Moses decided he will put his tent elsewhere.
Hivyo Musa akaamua ataweka hema yake mahali pengine, ataitoa katika kambi, mbali na kelele, katika mahali pengine.
He will move it out of the camp, away from the noise, into a different place. This is the tent of the meeting of the tabernacle.
Hii ndio hema ya makutano yake.
And the interesting thing, because Moses was sensitive to God, he encountered the very presence of God.
Na jambo la kupendeza, kwa ajili Musa alikuwa mwenye hisia na Mungu, yeye akakutana na uwepo halisi wa Mungu.
The Bible says when Moses was getting ready to go to the tent,
Kwa hivyo Biblia inasema wakati Musa alikuwa anajiandaa kwenda katika hema,
a crowd would stand at the door of the tent.
wingu lingesimama pale katika mlango wa hema.
What did that mean?
Inamaanisha nini?
That crowd was the presence of God.
Ile wingu ilikuwa uwepo wake Bwana.
And at times Moses had a problem to enter.
Na kuna wakati Musa alikuwa na shida kuingia.
And when people saw the crowd that hung at his door, every single one of them, they went into their tent and started worshiping God.
Watu walipoona lile wingu ambao ilining'inia mlangoni pale, kila mmoja wao wakaenda katika hema zao na kuanza kumwabudu Mungu.
This is power of leadership.
Hii ni nguvu ya uongozi.
When they saw what Moses did, they also did it.
Walipoona vile Musa alipofanya, pia wakafanya vile.
The next part of this
Sehemu nyingine ya hii ni ya kupendeza.
is so interesting. Moses became a friend of God.
Musa akawa rafiki wake Bwana,
And God spoke to Moses face to face,
naye Mungu akanena na Musa uso kwa uso, sio kupitia kwa nabii, sio kupitia malaika,
not via a prophet, not through angels, but because Moses was that man who had gone through the process.
lakini kwa ajili Musa alikuwa yule mtu ambaye alikuwa amepitia ile mipango.
Hey, remember, Moses did not grow up in a ghetto.
Kumbuka Musa yeye hakukulia pale visakatini, yeye alikulia katika kasri.
Moses grew in the palace. He knew everything about Egypt.
Alijua kila kitu kuhusu Misri.
He was a prince in Egypt.
Yeye alikuwa sultani kule Misri, alitembea kama sultani, alivaa kama mwana mfalme.
He walked like a prince. He dressed like a prince. He smelled like a prince, like a prince.
Yeye alifanya mambo yote kama mwana mfalme.
Wait until God said, I am undoing this priestly thing.
Subiri mpaka Mungu aseme, mimi naharibu mambo haya yote ya ukuhani,
I'm removing those garments and the perfumes of Pharaoh.
ninatoa zile mavazi yote na manukato ya Farao,
I want you to smell like sheep so you can become passionate over my sheep.
nataka unukie kama kondoo, ili ukapata kuwa mwenye huruma na hamasa kwa ajili ya kondoo zangu.
He was stripped of everything.
Yeye akavuliwa kila kitu.
Oh, the Bible even said, probably he had a PhD from Egypt.
Biblia hata inasema pengine alikuwa na udhamini kutoka kule Misri, hiyo pia ikatolewa, yeye akawa bure, ili Mungu amfanye awe vile alikuwa anataka awe.
Even that was stripped of him. He became nothing, so God could make him become what he wanted him to become. So we are looking at Moses being humbled.
Kwa hivyo tunamwangalia Musa akiwa amenyenyekezwa, na sasa ako katika suti, yeye hana taji, hazungumzi kama mwana mfalme, amejivika
Now he's not in a suit. He doesn't have a crown. He doesn't talk like a prince. He has wrapped himself with a kashuka like Masai shuka, and he's trying to talk the language of the Hebrew.
na ile shuka kama ya kina Wamasai, Anajaribu kuzungumza lugha ya Waibrania.
What a way of being humbled.
Ni jinsi gani ya kunyenyekezwa!
Now you can understand God's person must go through God's process.
Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu lazima apitie hatua zake Mungu.
If you don't go through the process, you'll never become what God wants you to come.
Kama haupitii zile hatua, hauwezi ukawa kile Mungu anataka uwe.
You fight battles. You have challenges.
Unapigana vita, unakuwa na changamoto.
The beautiful ladies who stood here, they just didn't walk through the land of milk and honey.
Akina dada warembo waliosimama hapa hawakupitia tu nchi ya maziwa na asali, wamelipa gharama kuwa walipo.
They paid a price to be where they are at. Some of them, they are called things that they don't even know what they mean, so they will never be offended.
Baadhi yao wameitwa vitu ambayo hawajua inamaanisha nini, ili wasije wakakasirika.
Do you know Kenyans can call you something and you don't know what it means?
Je, unajua Wakenya wanaweza wakakuita kitu hata haujui inamaanisha nini, lazima uende katika kamusi kuangalia.
You have literally to go and check in the dictionary. So you can't even get annoyed because you don't know what it means.
Kwa hivyo hauwezi ukakasirika kwa ajili hata hujui inamaanisha nini.
And some of you who don't speak Sheng, you don't even know. You even think they are talking nice about you.
Now, wale ambao wanazungumza Sheng hata hujui, unafikiri wanazungumza vizuri kukuhusu, lakini hauwezi ukakasirika kila wakati, wakati hata hujui wanazungumza kuhusu nini.
But you cannot get offended any time when you don't even know what they are talking about. And sometimes God will shut your ears not to hear
Wakati mwingine Mungu ataziba masikio yako hata ukose kusikia vile watu wanasema.
what people are saying. So the Moses I'm talking about is a man that God has taken through a process.
Kwa hivyo Musa ambaye nanena kuhusu ni mtu ambaye Mungu amempitisha kupitia zile hatua
So he would stand outside the door.
ili akapata kusimama nje ya mlango.
And then the other people will come and worship God.
Watu wengine watakuja wamwabudu Bwana, na Bwana akamnenea.
And the Lord spoke to him. And let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu, safari ya nchi ya ahadi haikuwa rahisi.
The journey to the promised land was not easy. There were times of doubts.
Kulikuwa na wakati wa shaka, kulikuwa na maswali ambayo haikuwa na jawabu kwazo, kulikuwa na hofu na husiko.
There were questions that they had no answers for. There were fears and there were concerns. They had not been that way before.
Hawakuwa vile pale awali,
It was not a familiar ground.
haikukuwa mahali ambapo wamezoea.
Honey, when God takes you through a ground that you have never been through before,
Pendo, wakati Mungu anapeleka katika eneo ambalo hujawahi kuweko pale, weka tumaini lako kwake, mwambie kwamba sijui njia, lakini niongoze na unielekeze.
put your trust in him. Tell him, I do not know the way, but lead me and guide me. Don't act like you understand it.
Usijifanye ya kwamba unaelewa, ni kwa sababu lazima uulize msaada.
Yes, because you have to ask for help. So they had never gone. They didn't know what to expect.
Hawakujua tarajie nini,
And there were different times and seasons.
na kulikuwa na wakati tofauti na majira tofauti.
They had to become very sensitive.
Lazima wangekuwa wenye hisia nyingi.
I'm speaking to our leadership today.
Na wanenea uongozi wetu siku ya leo, lazima tuwe wenye hisia za kwake Mungu.
We've got to become very sensitive to God. I didn't say man, I said God.
Si kusema kwa wanadamu, nisema kwa Mungu.
So when God says move this way, you move without questioning.
Mungu anapokuambia enda hivi, unaenda bila kuwa na maswali.
So we are saying Moses, when there was a time to camp.
Tunasema basi Musa, kulikuwa na wakati ya kwamba ya kuweka hema.
So everybody would stretch their tent and they stay in the camp.
Kwa hivyo kila mtu angefungua hema zake na waketi katika kambi.
But as Moses went into the tent, the tent of the meeting, the tabernacle of Moses, at times when the crowd came and it was lifted, Moses knew, tell my people to pack up the tent.
Lakini Musa alipokuwa akienda katika hema, hema ya makutano, ya kwamba makutano ya Musa, wakati fulani, wakati wingu lilipokuja na ikainuka, Musa akafahamu, ambia watu wao wafunganye hema zao, ni wakati wa kuendelea.
It's time to move on. So they knew when to move on and when to pitch their tents.
Wakajua taenda wakati wa kuenda, wakati wa kusimama.
It was not easy.
Haikukuwa rahisi.
Can you imagine for 40 years in the wilderness, they fought many battles.
Hebu fikiria, kwa miaka 40 katika nyika wakapigana vita vingi.
Remember in the wilderness, there were no supermarkets.
Kumbuka kule nyikani hakukuwa na maduka ya kujumla ama Quickmart, hakukuwa na Walmart.
There was no Quick Mart. There was no Walmart. Sometimes I say Walmart, and what is the other one?
Chumi
Did I say Walmart? Walmart is the US.
na uchumi.
Think of all the supermarkets.
Hebu fikiria maduka yote ya kijumla hawakununua, lakini hawakukufa.
None of them were there. They didn't buy, but they didn't die. They didn't have fashion shows.
Hawakukuwa na mahali pa kujionyesha mapambo yao.
They did not have mirror, mirror on the wall, who is the fairest.
Hawakukuwa na vioo katika mikutano, nani ambaye anapendeza.
There was no beauty contest.
Hakukuwa na mashindano ya urembo.
There was nothing.
Hakukuwa na chochote.
40 good years.
Miaka 40.
Woo! 40 years. There were no perfumes.
Miaka 40. Hakukuwa na manukato.
No wonder now I see what God had told them.
Hebu fikiria, najua kwa nini Mungu aliwaambia ya kwamba mkapata kuwachukua mali ya Wamisri, ya kwamba chukua dhahabu yote,
Plunder the Egyptians. Get all the gold. Everything That is of value.
Kila kitu ambayo ni ya dhamani,
All the rubies, all the precious stones.
ya kwamba mawe yote ya dhamani,
Don't leave without mupango here. Just plunder them.
kwamba msitoke hapa bila mpango mkapaa kuchukua yote.
I'm not saying it is the Bible.
Nisiseme vile ni Biblia inasema.
So the Egyptians were very generous.
Wamisri walikuwa wakarimu,
They gave them all their gold and jewelries.
wakawapatia mapambo yote na dhahabu, wakawapatia kila kitu.
They gave them everything. No, their intention was,
Abuyo kwamba lengo lao lilikuwa
these people are jumping around, they have nowhere to go.
watu hawa wanarukaruka tu hapa, wanapakwenda, tutapata vitu vyetu, tutarudisha.
We're going to get our stuff back. They had no idea that there was a temple that was going to be built.
Hawakuwa na wazo lolote ya kwamba kulikuwa na hekalu ambao inaenda kujengwa.
Ooh, we will get there.
Tutafika pale, tutafika pale.
We will get there. So because we have to kick ignorance out of us,
Kwa ajili lazima tutoe hali ya kutojua kutoka ndani yetu.
because we are wise, we are the children of the kingdom.
Sisi ni werevu, ni wana wa ufalme.
So think of this.
Hebu dhania hivi, wana wa Israeli walipotoka Misri, katika mawazo yao waliambiwa
When the children of Israel left Egypt, in their mind they were told, they are going to the land of milk and honey.
wanaenda katika nchi ya maziwa na asali.
So they came up with excitement.
Kwa hivyo wakatoka wakiwa wamesisimuka, wakifikiria kwamba ni safari fupi.
Just a short distance. Instead of seeing the land of milk and honey,
Badala ya kuona nchi ya maziwa na asali, hapakuwa na nyuki.
there were no bees. The first thing they saw was the Red Sea.
Kitu ya kwanza waliona ilikuwa bahari ya Shamu.
The Red Sea is ahead of them.
Bahari ya Shamu ilikuwa mbele yao.
Behind them are the Egyptians whom they had plundered the other day.
Nyuma yao kulikuwa Wamisri ambaye walikuwa wamechukua vitu vyao siku nyingine.
The Egyptians have come with all their chariots and their soldiers,
Wamisri wamekuja na magari yao ya vita na majeshi yao, lakini katikati wamesimama.
but in between, they are standing. This is where God now starts to teach them
Hapa ndipo Mungu sasa anaanza kuwafunza kuhusu kumtumainia yeye.
about dependence on Him. We all have a way that God would take us through a teaching.
Tu wote tuko na hali, Mungu atupeleka kwa hali ya mafunzo.
When they looked and saw the Egyptians coming after them, they panicked.
Walipoangalia wakaona Wamisri wanawafuata wao, wakachanganyikiwa, wakauliza kiongozi wao Musa,
They asked their leader, Moses, Yani, this is the land of milk and honey?
hii ndio nchi ya maziwa na asali, hawa ni Wamisri.
These are the Egyptians. And remember, the previous night, they had done a Passover.
Nakumbuka na kwamba siku iliyopita walikuwa wamefanya Pasaka,
They were told what to do, what they needed to slaughter and what they needed to eat.
waliambiwa wanatakana wachinje nini na wakule nini, na wakaambiwa kila kinasalia
And they were told, whatever remains, we don't want it to have anything about the children of Israel.
hatutaki iwe na jambo lolote kuhusu na wana wa Israeli, na hata kwato hakikisha mwavichoma.
Even the hooves, make sure you set them on fire. The meat that you can't finish, burn it with fire.
Nyama ambayo mwezi mkamaliza muichome kwa moto.
I'll come another day and talk about grace.
Nitakuja siku nyingine na ninene kuhusu neema.
Do you know if anybody would have eaten their meat, would have become like a Hebrew?
Unajua kama kuna yeyote angekula nyama yao angekuwa kama Muibrania.
And that's why they were told, don't leave anything.
Na ndio sababu wakaambiwa msiwache chochote, haribu, choma kwa moto, kwa sababu katika kile chakula
Destroy, burn it with fire. Because in that meal, it was like the Passover with Jesus Christ
ilikuwa ni kama Pasaka naye Yesu Kristo katika Agano Jipya.
in the New Testament. So over that meal, what they were told what to do and not do, that was exactly how God wanted them to live, that their dependence will not be on men but God.
Kwa hivyo kwa ile chakula walipoambiwa watafanya nini na kile ambacho watakani kufanya, hiyo ndio haswa vile Mungu alikuwa anawataka kutoka, ili tumaini lao sio kwa wanadamu lakini kwa Mungu.
The most important thing was the presence of God was with these people, and God moved with them.
Jambo muhimu ni hili, uwepo wake Bwana ilikuwa na watu hawa, na Mungu alitembea na wao.
And the Bible records that Moses was not even able to enter his tent.
Na Biblia inanakili Musa hakuweza hata kuingia katika hema yake, lakini mshukuru Bwana alipoingia na wingu likaondoka, pia wakaondoka.
But thank God, when he entered and the cloud moved, they also moved. We know the reason as to why and where God was taking them.
Tunajua sababu kwa nini na Mungu alikuwa anawapeleka wapi.
The reason of the tent of the meeting was to restore worship and a temporal structure of what God would have them do about the first temple.
Sababu ya hema ya makutano ilikuwa kurejesha kuabudu na jengo ambao sio la kudumu kuelekeza ambao Mungu alikuwa anataka wafanye katika hekalu ambayo itakuja.
God was amending a broken relationship
Mungu alikuwa anarekebisha mahusiano ambayo yalikuwa yameharibika kati ya watu wake,
between his people because God wanted them back to himself.
kwa ajili Mungu alikuwa anataka warudi kwake.
These were very difficult people.
Hawa walikuwa watu wagumu,
One day they are for you, another day they turn against you.
siku moja wanakupenda, siku nyingine wanakugeuka.
So God wanted to restore The broken relationship
Mungu alikuwa anataka kurejesha mahusiano ambayo yameharibika
between him and his covenant people.
kati yake na watu wake wa agano.
So the tent of the meeting was a temporal structure.
Kwa hivyo hema ya makutano ilikuwa tu ni jengo tu limetengenezwa.
Thanks be to God that fam we know about tents.
Mshukuru Bwana kwa ajili hapa mtuelewa kuhusu hema.
So we were used to be in a tent.
Tulikuwa tukikaa katika hema
I can assure you, Minister Raymond sometimes would not sleep.
na kuhakikishia kwamba mhuduma Remo kuna wakati ambapo hatukulala.
He will call the watchman and say, is the tent standing?
Unauliza, je, unawapigia wale walinzi, je, hema bado linasimama
Ama, it has been carried.
ama imebebwa?
The tent life is so difficult because tents come with challenges.
Maisha ya hema ni ngumu, kwa ajili hema zaje na changamoto.
I remember even I would be home and I hear the rains and I'm like, oh God, please.
Na kumbuka nikiwa nyumbani nisikie mvua na Bwana tafadhali.
Is this rain for us or against us?
Je, mvua hii ni ya upande wetu ama dhidi yetu?
When you hear wind or heavy rain, you know that any time this thing can be blown away.
Unaposikia upepo ama mvua kubwa, unajua wakati wowote kitu hiki kinaweza kupeperushwa.
And then you end up with the Chief Justice in court because it has swept the neighbor's houses.
Alafu unaweza ukajikuta pale mahakamani na yule jaji mkuu kwa ajili imeenda katika uwanja wa majirani.
And then you will still start to defend yourself and say, it is the tent of the meeting, Moses won.
Alafu utaanza wewe kujitetea ukisema ya kwamba ni hema ya makutano kama ile yake Musa.
You will try to have Mrs. Mayhew and Mrs. Maina to defend you in the court.
Utajaribu kuwa na Bi Mahiu na Bi Maina wakapata kutetea pale kotini, lakini itagharimu neema ya kwamba hema inaweza ikabebwa wakati wote na upepo,
But it would take grace. A tent can be carried any time by wind. And sometimes, you just don't, you can't predict how it will be.
na wakati mwingine hauwezi ukabashiri itakuwa vipi.
We're looking at the children of Israel. They had been enslaved in Egypt for 430 years.
Tuangalie wana wa Israeli kwamba wamekuwa kule Misri katika utumwa miaka 430.
What was God's plan? That's where I'm coming with this.
Mpango wa Mungu ulikuwa upi na kuja hapa kwa jambo?
God's desire was to reestablish them again
Tamanio lake Bwana ilikuwa kwamba kuwadhibitisha tena
and also to settle them down.
na pia kuwaweza kuwaweka mahali pa kudumu.
God intended to rebuild a relationship with them
Mungu alinuia kutengeneza uhusiano na wao
so they can become his people and he can be their God.
ili wakapata kuwa watu wake naye akapata kuwa Mungu wao.
I believe the first temple was supposed to be a house of worship, as we have had worship here today.
Naamini hekalu ya kwanza ilikuwa mahali pa kuabudu kama vile tumekuwa na kuabudu siku hapa siku ya leo.
And that worship was not to idols, it was to the living God.
Na kuabudu ikuwa kuabudu sanamu, lakini kumwabudu Mungu aishie.
And God also intended that the Ark of the Covenant get a permanent place where it will not be moved,
Mungu alinuia pia kwamba sanduku la agano lipata mahali pa kudumu ambao haitawahi songezwa tena,
so that the presence of God would dwell amongst them.
ili ya kwamba uwepo wa Bwana ukapata kudumu kati yao, mahali pa kuabudu.
A place of worship. And God also had a plan that in the tent of meeting would be a place of forgiveness.
Na Mungu pia alikuwa na mpango katika hema ya makutano, itakuwa mahali pa kusamehe,
So it will be a place where people forgave each other
itakuwa mahali ambapo watu watasameheana
and continue. I think in Kenya we need tents of meetings
na waendelee. Na nadhani hapa inatakana kuwa na hema ya makutano
so that people can understand about the power of forgiveness.
ili ya kwamba watu wakapata kuelewa kwa nguvu za msamaha.
And let me remind you today, Israel at that time was never ruled by kings.
Na wacheni niwakumbushe siku ya Israeli wakati ule haikuwa inatawaliwa na wafalme,
Israel was ruled by prophets and judges.
ya kwamba Israeli ilikuwa inaongozwa na manabii na waamuzi.
They did not have kingdoms.
Hawakuwa na falme, hawakuwa na wafalme.
They didn't have kings. God had appointed judges and prophets to speak to them.
Mungu alikuwa amewaweka waamuzi na manabii awanenee.
The last prophet was Samuel.
Nabii wa mwisho alikuwa Samueli.
When Israel demanded to become like any other nation,
Wakati Israeli walitaka kuwa kama mataifa mengine, na walitaka kuwa na mfalme.
and they wanted to have a king. And in the first book of Samuel 8,
Kitabu cha kwanza cha Samueli 8, Bwana akamnenea Samueli na Mungu akamwambia Samueli wa kwamba sikia vile unakwambia, kwa ajili hawaje kukataa wewe, wananikataa mimi.
the Lord spoke to Samuel, and God told Samuel, heed to their voices, for they have not rejected you, they're rejecting me. You see the discipline of the wilderness, God still has not come through with them
Unaona nidhamu ya nyikani, bado Mungu hajaweza kuwarekebisha kabisa.
because they were very strong. Can I say something?
Wacha niseme kitu.
One thing I love about Fem Family,
Kitu moja napenda kuhusu jamii ya FEM,
we are so strong in opinion.
ya kwamba sisi tuko na hali zaidi ya mawazo yetu.
Somebody would suggest these flowers,
Mtu anaweza akasema maua haya inatakana pengine tuyaweke pale.
we better put them up there. I notice even our Sunday school kids are so strong in opinion.
Nilijua watoto wetu wa Sunday school wao wako na hali ya kutaka kusema.
When I meet them, they say, Mom, don't move, stand there.
Ninapoenda kukutana nao wananiambia, mama usisonge, simama hapo.
I get my shoes.
Mimi naenda kuchukua viatu vyangu.
Then I will come and talk to you.
Alafu ndakuja nikuzungumzie.
Look at somebody, tell them, it's okay to have an opinion.
Mwangalie jirani yako, mwambie kwamba ni sawa kuwa na wazo lako.
We cannot be judged by opinion.
Hatuwezi kuhukumiwa kwa ajili ya mawazo yetu.
So God said they have not rejected you.
Mungu akamwambia kwamba waje kukataa wewe.
They have rejected me. So God ordered Samuel to anoint the first king called Saul.
Wamenikataa mimi. Mungu akaamurisha Samueli kumpaka mfalme wa kwanza ambaye anaitwa Sauli.
King Saul was the first king in Israel.
Mfalme Sauli alikuwa mfalme wa kwanza Israeli.
Because before they didn't have one.
Kwa ajili pale kimbele hawakuwa na mwingine.
And remember, as Samuel the prophet is sent to anoint King Saul.
Nakumbuka Samueli alipotumwa kwenda kumpaka mfalme Sauli.
Behind that, before Saul died, God has a sense of humor.
Nyuma ya pale, kabla Sauli hajafa, Mungu ako na hali ya ucheshi.
He sent Samuel again to go and anoint another king
Anamtuma Samueli kwenda kumpaka mfalme mwingine katika nyumba yake Yese.
in Jesse's house. He's told, so you see now he has finished with Saul.
Anaambiwa, si unaona sasa amemalizana na Sauli.
There's a flask of oil you pour on the head.
Kuna birika ya mafuta sasa umemwagilia katika kichwa, ukapata kumsuka katika kichwa, ukapaka pembe.
You kiss them on the head, you love them. When the ceremony is done, then we see Saul became the king.
Wakati ya kwamba sherehe inakwisha, kisha tunaona Sauli akawa mfalme.
While he was the king, he started doing things that God was not happy about.
Alipokuwa akiendelea kuwa mfalme, akaanza kufanya mambo ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu.
God looked at that man and said,
Mungu akamwangalia bwana yule akasema,
I need to have a new order coming in.
nitaka niwe na mpangilio mpya ambao utakuja.
The same prophet is sent to Bethlehem to go and anoint a king.
Nabii yule yule anatumwa Bethlehemu kwenda kumpaka mfalme.
So when he goes to Bethlehem, to the house of Jesse,
Anapoenda Bethlehemu katika nyumba yake Yese,
Jesse paraded his children,
ya kwamba Yese akawaleta wanawe, wanawe saba.
the 7 sons. So they did their catwalk
Kwa hivyo wakafanya hali yao kutembea kwa madaha,
because they knew that Samuel was a prophet.
kwa ajili walijua kwamba Samueli ni nabii.
And Samuel the prophet is standing with oil and thinking something is wrong here.
Naye Samueli anasimama pale na mafuta, akadhania kwamba kuna jambo makosa hapa.
When the seventh son had passed the parade,
Wana wote saba walipopita pale katika gwaridi,
they looked and asked Mrs. Jesse and Jesse,
wakamwangalia bwana nabii Jesse,
do you have another child?
je, muna mwana mwingine?
They laughed and said, the one that is there,
Wakacheka wakasema yule ambaye amesalia
we know he can't be the one.
tunajua kwamba hawezi kuwa ni yeye.
Ni kale ka mwisho mwisho when you don't want anything.
Is the one that is just the last one ambaye hautaki chochote.
He doesn't actually have no protocol.
Yeye hata hajui itifaki.
He lives in the wilderness.
Yeye anaishi kule nyikani.
He can't come here because he will misbehave.
Ya kwamba hatuwezi tukaja hapa. Hawezi akakuja hapa kwa ajili hata kuwa na nidhamu.
So that when I think you do the parade again.
Kwa hivyo nadhani ya kwamba Samueli wewe fanya gwaridi tena.
The prophet said, I'm not sitting, I'm not taking hamburgers here. Give me that last one in the wilderness.
Nabii akasema ya kwamba siketi, sikuli chochote mpaka mumlete yule mwingine.
Oh, so David comes.
Daudi akaja.
Whistling.
Yeye akipiga binja.
Rastas from the head to his hips.
Akiwa na nywele ambao zimening'inia kutoka kichwani mpaka kule nyuma mgongoni.
And he said, what's up? What's up?
Na akauliza nini kinaendelea, nini kinaendelea?
With all the drama, a voice comes from heaven.
Akiwa na zile sarakasi zote, sauti ikatoka mbinguni.
And God says, anoint him.
Mungu akasema mpake mafuta.
He is the next king.
Yeye ndiye mfalme afuataye.
Woo! God is never impressed by our outward appearance.
Mungu hapendezwi tu na vile tunafanana huku nje.
God is impressed by what we carry.
Mungu anapendezwa na kile tunabeba.
Now this boy is anointed.
Kijana huyu akapakwa.
He's anointed king.
Akapakwa mfalme.
Think of it.
Fikiria hivi.
But he has no kingdom.
Lakini hana ufalme.
A king without a kingdom.
Mfalme bila ufalme.
It's only David who could handle this one.
Ni Daudi tu angeweza kukabidhi kushughulikia jambo hili.
The only thing that David had that was unique,
Kitu ambacho tu Daudi ambaye alikuwa nao ambao ni tofauti.
he was very good musician.
Alikuwa mwimbaji bora.
But what do you think if you have to look after sheep?
Hebu unafikiria nini kama unaweza kuwa ukiwachunga kondoo?
You have to sing something to make them rest.
Lazima uimbe kitu kafanya watulie.
So when you have sheep, you must know the language of sheep.
Unapokuwa na kondoo, lazima ujue lugha ya kondoo.
You must know how to whistle.
Lazima ujue jinsi ya kupiga binja.
So he had talents of music.
Kwa hivyo alikuwa na talanta ya uimbaji.
You know, many times we preach like he was very good in a flute there or one of the instruments there, like saxophone. He didn't have this.
Unajua huwa tunahubiri ni kama alikuwa na vyombo kama vile ambao tuko nazo pale tarumbeta, hakuwa na hizi.
I'm sure he knew what tree to cut,
Kwa hivyo yeye alikuwa anajua atakata mti upi,
like the baboon, and make holes so that he can have notes.
kama ule mti wa bambu, na atengeneze shimo ile kapata kuwa na sauti nzuri.
He learned music by himself.
Yeye alijifunza uimbaji mwenyewe.
He did not have an organ or a keyboard, but he became a great musician.
Yeye hakukuwa na organ ama keyboard, lakini akawa mwimbaji mkuu.
You worshipers, you're looking for a keyboard, be a David.
Nyinyi waabuduo mnatazama, mnatafuta keyboard ya kwamba kuwa Daudi, lazima ujue unatakana utafute nini.
You better know what to look for. But you can imagine this kid, he has been anointed to become a king, and there's a sitting king.
Lakini unaweza ukadhania mtoto huyu amepakwa kuwa mfalme, na pia kuna mfalme mwingine katika utawala.
And then they discovered this king, King Saul, had a capacity of madness.
Alafu akagundua mfalme huyu ambaye ni Sauli alikuwa na hali kiasi fulani ya ukichaa,
He used to be like a madman.
alikuwa ni kama wazimu.
In the hour of distress, I'm sure he threw away flowers and everything.
Wakati wa shida, nadhani alikuwa anatupa maua na kila kitu.
They looked for somebody to calm him.
Wakatafuta mtu wa kumtuliza.
David would come with his harp and a flute, and he would start to worship.
Daudi akaja na kinanda chake na akaanza kuabudu,
And the madness of King Saul will come down.
na ukichaa wake Sauli ukarudi chini.
So what Saul did not know, the boy behind your music,
Kile ambacho Sauli hakuelewa, kijana nyuma ya uimbaji wako,
church people, service, give your service and do it so well.
watu wa kanisa, na kwamba ibada, toa ibada yako na ufanye vizuri.
David had no idea
Daudi hakuwa na wazo
that he will be sitting on that throne.
ya kwamba atawahi keti katika kile kiti.
So he was able to entertain the madman.
Kwa hivyo yeye aliweza kumtumbuiza yule mtu wazimu,
David was King Saul's substitute.
ya kwamba Daudi yeye ndiye alikuwa kuchukua nafasi yake Sauli.
Ah, there are many substitutes.
Ndiyo, kuna watu wengi wa kuchukua nafasi.
So Saul, I need to finish this thing, yeah?
Kwa hivyo Sauli,
Okay.
nitaka nimalize.
David stood and he found favor in the sight of King Saul.
Kwa hivyo Daudi akasimama na akapata kibali machoni pake Sauli.
And that is why
Na ndio kwa sababu
King Saul loved him to worship for him.
ya kwamba Sauli alipenda akapata kuimba pale mbele yake.
And we're looking at now this successor
Kwa hivyo tunaangalia kwamba huyu mrithi
who takes over after the death of King Saul.
ambaye atachukua pale baada ya kufa kwake mfalme, na mkono wake Bwana ulikuwa juu ya Daudi na ukampatia utajiri na hata mali nyingi.
And the hand of God was upon David, and God blessed him with riches and great wealth. And David desired, after staying in the palace, David desired to build God the temple, a resting place for God.
Na Daudi akatamani baada ya kukaa katika kasri, Daudi akanuia kumjengea Bwana hekalu, mahali pake Bwana kudumu.
And the Bible records that the Lord had given David rest
Biblia inanakili Bwana alikuwa mpatia Daudi utulivu
from all his enemies.
kutokana na maadui wake wote.
How many know that God can give you rest?
Wangapi wanajua Mungu anaweza kupatia utulivu?
And now I'll not quote, I'll jump from the scripture that we have read, how God talked to them about building a house.
Na nitaruka katika yale maandiko vile Mungu alionena kuhusu kumjengea nyumba.
He said, since I got you out of the wilderness, you have not built me a house.
Akasema, kutoka niwatoe kule nyikani sijawahi wauliza mjengee nyumba.
And he told David, for you, David, I took you from following the sheep
Na akamwambia, wewe Daudi, nilikutoa katika hali ya kuandaa makondoo na nikakufanya kuwa mkuu wake Israeli, nikakuchagua.
and made you a king, ruler over Israel. I appointed you. So now God is telling him, I will appoint a place for my people
Mungu anamweleza, mimi nitawatafutia watu wangu mahali ambapo nitawapanda,
where I will plant them, and they shall dwell in the place of their own, and they shall not move anymore.
watadumu mahali pao na hawataondoshwa tena.
You know the conflicts we see in the Middle East.
Unajua ile vita ambayo tunaona pale katika Mashariki ya Kati,
We need always to check the word of God, what God said.
takana tuangalie katika neno la Bwana vile anavyosema.
So God wanted them to have a permanent place of worship.
Mungu alikuwa anataka wawe na mahali pa kudumu pa kuabudu.
I wish somebody today will pick this scripture and run with it.
Natamani mtu siku ya leo atachukua maandiko haya na kukimbia nayo, Mungu alikuwa anawataka kuwa na mahali pa kudumu ambapo hawataondoshwa.
That God wanted them to have a permanent place where they will not be moving. Family, you are wise people.
Jamii ya Fem, ninyi ni watu waerevu, ni heri mfanye hivi, ninaipata hii ya kwamba nipate mahali, nyumba mahali, zile nyumba ambazo ni za bei nafuu, ili tukapata kuweza kuyabadilisha na tununue nyumba zile zote za bei nafuu mahali pamoja, na pale katikati tujenge nyumba ya makutano ambao tutanena kwa ndimi na kumsifu Bwana.
You better do this. I get it. Yes, I'll get this one. An apartment somewhere. Yes, those affordable houses. So we can start to change them. And we can all buy those affordable houses in one place. And in the middle, we can put a tent of meeting where we'll be speaking in tongues and praising God. And we'll be saying, this is where God has given us.
Tutasema hapo ndipo Bwana ametupatia.
By that, we will be having a business forum, okay?
Kwa hiyo tutakuwa na warsha ya biashara.
I know Minister Ray and the team, they are organizing for us to have a business forum.
Najua Mhuduma Ray na wengine wanatutayarishia tena warsha ya biashara.
Church, we need to have strategies.
La kanisa lazima tuwe na mbinu, lazima tuwe na mpango.
We need to have a plan. All right, this plan will not say on the microphone.
Ya kwamba hii mpango sitaisema hapa katika sauti, ya kwamba tuko na hema ya kukutana ambayo tunafanya vile.
We have the tent of the meeting where we do that. So David wanted badly to build the house of God,
Daudi alikuwa anataka kabisa kumjengea Bwana mahali, hekalu.
the temple. But when you look at the Bible in the book of Chronicles, the first one, the Lord came to David saying,
Unapoangalia katika Biblia Mambo ya Nyakati ya kwanza, Bwana akaja kwake Daudi na kumwambia, kijana mchanga,
young man, becoming a king, you have shed too much blood.
kuwa mfalme umemwaga damu nyingi,
You've done great wars.
umepigana vita vingi, umepigana,
You have fought. And you cannot build me a house because your hands, they smell blood.
hauwezi ukanijengea nyumba kwa ajili mikono yako yanuka damu.
You are a man of war.
Wewe ni mtu wa vita, umepigana kila wakati.
You have always fought. But though David prepared to build the temple,
Lakini Daudi ingawaje alikuwa anajiandaa kujenga hekalu,
God denied him the privilege and the honor of building the first temple
Mungu alimkataza tunuku ile ya kujenga hekalu la kwanza kwa ajili ya damu ambayo alikuwa amemimina.
because of the blood that he had shed. So David wanted his son Solomon to build the temple.
Kwa hivyo Daudi alimtaka mwanawe Suleimani akapaa kujenga hekalu.
But for a minute, I want you to notice something here.
Kwa dakika nataka ukapaa kutambua kitu hapa.
I don't like jumping all over the Bible. Sometimes I want to keep onto something and my eyes are caught into something.
Sipende wakati mwingine kuruka Biblia ni moto, lakini wakati mwingine macho yangu yanalenga katika jambo fulani.
So when it came for David to pass on the baton or the mantle of building the temple,
Ilipofika wakati wa Daudi kupitia joho ile ya kujenga hekalu kwa mtu mwingine, angalia vile Daudi alivyosema,
look at what David said. My son Solomon is young
mwanangu Suleimani ni mchanga
and inexperienced.
na yeye ana hali ya uzoefu.
How many fathers here tell their sons the same thing over and again?
Wangapi kina baba hapa wanawaambia wana wao mambo haya mara mingi kabisa?
You have no experience.
Wewe hauna uzoefu, haujui biashara, hauwezi ukaifanya.
You don't know business. You can't do it. Fathers, begin to speak positive over your children.
Kina baba, anzeni kunena mambo mazuri juu ya watoto wenu.
Don't always tell them what they can't do.
Usiwaambie tu vile hawawezi wakafanya,
Teach them and train them in the ways to go.
wafunze njia za kuenenda.
You are the priest in the house.
Wewe ndiye kuhani nyumbani, jiweke kuongoza watoto wako, usiwe sauti ya kinyume.
Position yourself to lead your children. Don't be a negative voice. Oh, you are young. You are not even, you don't have experience on this thing.
Wewe ni mchanga, hata una uzoefu kwa mambo haya.
Kwani, where did David get the experience himself?
Daudi yani alipata uzoefu wapi?
So David tried to disqualify his own son Solomon.
Daudi akajaribu kumuondoa mwana wake Suleimani.
And I have quoted and I've told you many times, my spiritual authority used to say,
Na nimenukuu mara mingi mamlaka yangu ya kiroho alikuwa kila wakati akisema
God disqualifies the qualified,
ya kwamba Bwana anawaondoa wale ambao wanaonekana kama wamehitimu na wale ambao wanaonekana kama hawajahitimu, anawahitimisha.
and he qualifies the disqualified. That is the story of Solomon.
Hiyo ndio hadithi yake.
So David said, I will make preparations.
Daudi akasema, nitafanya maandalizi,
I will do everything that is needed.
nitafanya kila kitu ambacho kinahitajika.
The Bible says financially he was able.
Biblia inasema kwamba kifedha alikuwa anaweza.
Because let me tell you something.
Acheni niwaambie kitu, kama mfalme unapoenda kuona wafalme, nataka kusema hivi,
As a king, when you go to see kings, I need to say this. People don't go in front of greatness empty-handed.
watu hawaendi mbele ya ukuu mikono mitupu.
From the Old Testament, people came with variables.
Kutoka Agano la Kale, watu walikuja na vitu vya dhamani, walileta dhahabu, wakaleta mali walipokuja kuona wafalme.
They brought gold. They brought wealth when they came to see the king. So, because we have always thinking that every king has stolen something.
Tumekuwa tukifikiria kwamba kila mfalme ameiba kitu.
Kings have wealth.
Wafalme wako na mali.
You come with gold from your country.
Unakuja na dhahabu kutoka katika nchi yako.
Think of the Queen of Sheba.
Hebu fikiria kwamba malkia wa Sheba alipoenda kumuona Suleimani, yule dada alikuwa amebeba kutoka kwa manukato ya kule Ethiopia, akaenda na kila kitu, ya kwamba dhahabu ya Afrika, alikuwa na kila kitu,
When she went to see Solomon, the girl was loaded from the spices of Ethiopia. She went with everything. The gold of Africa. She had everything. Until the king saw camels and horses.
mpaka mfalme akaona ngamia na farasi, na akasema, mimi nimefika.
And she said, "I have arrived." When she arrived, they did not see the Queen of Sheba.
Alipofika
They saw the chariots that carried the wealth
hawakumtafuta mfalme Sheba, waliona magari ambayo alikuwa amebeba mali ambaye alimletea Suleimani, ya kwamba Suleimani yeye akashindwa.
that she brought to Solomon. Solomon was blown away. Any man can be blown away. All right, let me to the scripture. Let me finish. Let me finish.
Wacha nirudi katika maandiko nimalizie.
No. I'm talking the Bible. I'm talking the Bible.
Na nena Biblia
Because I don't know at what time there is suspicion that Solomon fell in love with her and the Ark of the Covenant is in Ethiopia.
kwa ajili sijui ni wakati gani ya kwamba kuna hali ya taharuki.
Let's not go there. Let's not go there.
Kwa hivyo wacha tusiende pale,
Let's not go there.
wacha tusiende pale.
Let's not go there. Yeah. Solomon gave her everything.
Suleimani alimpatia kila kitu, kila kitu alikuwa anataka alikuwa anapatiwa.
Anything she wanted, she pointed. It was given her. She was a dangerous babe. Even
Alikuwa dada hatari.
that's why they think she also asked to be given the Ark of the Covenant.
Ndio nadhani pia aliuliza akapatiwa sanduku la agano.
But the Jewish people would differ with that because they will say that a woman could not carry it.
Lakini Wayahudi wanaweza katana kwa hiyo wakasema kwamba mwanamke aweze kaibeba.
So in whatever case, she went to see the king.
Katika hali yote ile alienda kumuona mfalme.
So David had money, had gold, had wealth.
Daudi alikuwa na pesa, alikuwa na dhahabu, alikuwa na mali.
Haha. We refuse to be broke.
Tunakataa kuwa fukara.
You didn't hear what I said from the platform.
Haukusikia vile nimesema?
I don't say those things, but we have to refuse to be broke.
Nasema ya kwamba lazima tukatae kuwa fukara.
So now we're talking about the building,
Tunanena kuhusu kujenga
the building of the house, and I'm about to finish.
kwa nyumba, karibu nimalizie.
So now David was to provide
Kwa hivyo Daudi alikuwa anatakana apatiane yote ambayo ilikuwa inahitajika.
what was needed. Now I'm done with my message,
Kwa hivyo sasa nimemalizia ujumbe wangu,
but I want to draw to your attention.
lakini nataka kuonesha.
I will continue from the space and the place where the Bible says
Nitaendelea kutoka nafasi na mahali ambapo Biblia inasema
the things that were offered
vitu ambavyo vilitolewa
are because they had to take an offering from the people who are willing to give an offering.
kwa ajili ilitakana wachukue sadaka kutoka watu ambao walikuwa wananuia kutoa sadaka.
If you have a problem in church, people giving offerings, let me tell you something.
Kama uko na shida kwa watu wa kanisa kutoa sadaka, acha nikwambie,
I will show you the offerings that was taken,
nitakuonesha sadaka ambayo ilichukuliwa
and it had to be given freely
na ilikuwa inatakana itolewe kwa hiari.
from the book of Exodus.
Katika kitabu cha Kutoka, watu walitoa kwa hiari.
People gave willingly. Number one, they gave gold beyond imagination.
Ya kwanza walitoa dhahabu ambao huwezi ukadhania, wakatoa fedha na wakapatia na shaba.
They gave silver and they gave bronze. That was the first category of giving.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza ambao walitoa.
I'll come to another area of other offerings such as blue, purple, scarlet, fine linen, goat hair, skin of dry red, acacia tree, and all those other things.
Nitakuja katika hali ya kutoa kwingine kote ambapo walitoa vitu vile vyote ambao walitakana kutoa, na hata manukato
Even the spices and anything, incense and everything.
na hata kila kitu, uvumba na kila kitu.
The huge goes to almost 20 kind of offerings.
Na ile inaendelea kama sadaka aina sampuli 20.
We see such variable things that were given.
Tunaona vitu vya dhamana ambao vilitolewa.
Let me tell you something.
Je, niwaambie kitu?
I shall not build, I will say like David, I shall not build the house, I shall not build God a house that does not cost me something.
Nitasema kama Daudi ya kwamba sitamjengea Bwana kitu ambacho hakinigharimu mimi.
These things that they gave were to build the temple.
Vitu hivi ambao walitoa ilikuwa ya kujenga hekalu
So they could restore the relationship with God.
ili warejeshe uhusiano naye Mungu,
So they could have a place of worship.
ili wawe na mahali pa kuabudu.
Let me tell you something. It costed something.
Cheni niwaambia kwamba iligharimu kitu.
I know Pastor Zachary can walk us through the journey
Najua mhubiri Zakaria anaweza kupeleka katika ile safari ya kutoa vitu ambavyo vilitolewa kwa ajili ya hekalu ya kwanza,
of the givings, things that were given for the first temple, because it was not less gold.
kwa ajili haikukuwa ni chini ya dhahabu.
They did not have bring brings there.
Hawakukuwa tu na
They had the real thing.
Walikuwa na vitu halisi.
So we see God was looking for a fellowship with man, for a man to come back to him and worship.
Kwa hivyo tunaona Mungu alikuwa anaangalia kwa uhusiano na ushirika na wanadamu, wanadamu waje kwake wamwabudu.
I am done.
Nimemaliza.
I remember this scripture, Genesis, the 3rd chapter.
Nakumbuka maandiko haya, Mwanzo sura yake ya 3.
God is always seeking after the man.
Mungu kila wakati anamtafuta mtu,
And one of the things that God wants from a man
na kitu ambacho Mungu anataka kutoka kwa mwanadamu ni kumfahamu yeye, ni kumjua yeye, ni kumtambua yeye.
is to know him, to understand him, to acknowledge him. You can never worship a God that you do not know.
Hauwezi ukamwabudu Mungu ambaye haumjui.
So God wants you to know him so you can begin to worship him, so you can love him.
Mungu anataka umjue yeye ili uanze kumwabudu, uanze kumpenda.
And that's why in Genesis, we see God asked Adam, Adam, where are you?
Na ndio kwa ajili pale Mwanzo tunaona Mungu akamuuliza Adamu, Adamu, je, u wapi?
And Adam answered God and said, I have heard your voice, but I'm afraid because I'm naked, I'm hiding.
Adamu akajibu, akamjibu Bwana akasema, nimesikia sauti yako, lakini na hofu kwa ajili ni uchi najificha.
So what does that mean?
Namaanisha nini basi?
Does it mean that he didn't have clothes?
Je, ni kumaanisha kwamba hakuwa na mavazi?
Nakedness that we see him addressing is not the clothes.
Uchi ambao tunaona hapa ikinene na kwamba sio mavazi.
He says, I've lost your fellowship.
Anasema nimepoteza uhusiano wangu nawe, ninajificha kwa ajili sistahili kusimama katika uwepo wako.
I'm hiding because I'm not worthy to stand in your presence. I am not worthy to worship you.
Mimi sistahili kukuabudu wewe.
I have walked away from your presence.
Mimi nimeondoka kutoka katika uwepo wako.
I am not that person that you created and gave a garden.
Mimi sio yule mtu ambaye uliumba na ukampatia shamba.
I have ignored everything.
Mimi nimewapuuza kila kitu.
I have fallen away from grace.
Nimeanguka kutoka kwa neema.
So when I heard your voice, I hid.
Nilipo basi sikia sauti yako, nilijificha.
Today in this service, as I finish, have you been hiding from God?
Leo katika ibada hii ninapomalizia, je, umekuwa ukijificha kutoka kwake Bwana?
When you hear God speak, you hide.
Unaposikia Mungu akinena, unajificha.
Why do you hide?
Kwa nini unajificha?
Adam said, I'm naked.
Adamu akasema, ni uchi.
So in here today, in case you are naked, in case you don't have clothes, the best garment is the garment of salvation.
Hapa ndani yetu, pengine uko uchi, pengine hauna mavazi. Vazi nzuri ni vazi la wokovu, hiyo ninakufunika.
That is what covers you. When God looks at you, God does not see your sins.
Mungu anapokuangalia, Mungu haoni dhambi zako.
God sees the garment of salvation, and then he can fellowship with you.
Mungu anaona vazi la wokovu, alafu kisha anaweza kuwa na ushirika na wewe.
God is amending relationships between him and his people.
Mungu anatengeneza uhusiano kati yake na watu wake.
Today, in the name of Jesus, if you are here and you have never accepted Jesus Christ, can you allow me today to do an altar call for salvation?
Kwa hivyo leo katika jina la Yesu, kama uko hapa na hujamkubali Yesu Kristo, niruhusu leo nifanye mwito wa wokovu.
If you are here today and the enemy has stripped you godliness, if you know that you do not have Jesus Christ as your Lord and Savior, today, wherever you are sitting, stand up and come in front.
Kama uko hapa leo na adui amekuvua uungu, kama unajua hauna Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, leo popote umeketi, simama na ukuje mbele.
Come.
Njoo.
This is not a call for salvation.
Huu ni mwito wa wokovu.
Everybody, anybody who don't know Jesus Christ as their Lord and Savior, just stand and come.
Kila mtu yeyote ambaye hamjui Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, simama na ukuje.
The Lord is calling you home.
Bwana anakuita nyumbani.
Young people, old people, if you know that you are not born again, just stand from your chair and meet me here in front.
Wazee kwa vijana, kama unajua na kwamba haujaokoka, simama kutoka katika kiti chako na ukutane nami hapa mbele.
If you are here this morning and you have backslidden, like Adam, God is calling you back.
Kama uko hapa asubuhi ya leo na umerudi nyuma kama Adamu, Mungu anakuita urejee, na anasema Adamu, njoo, njoo, njoo kwa ushirika, njoo mbele,
And he's saying, Adam, come, come, come for fellowship. Come in front. Stand and come.
simama na ukuje.
This is not a call for salvation.
Huu ni mwito wa wokovu, njoo, njoo.
Come. Come. I want to meet you here in front.
Nataka kukutana na wewe hapa mbele.
Come. Today I'm doing the altar call for salvation.
Njoo. Leo nafanya mwito wa wokovu.
I can't preach this message and not make...
Siwezi nikahubiri ujumbe huu
If every backslider come, you are the Adam that God is calling back.
kama umerudi nyuma. Yeyote yule, njoo. Wewe ndio Adamu, Mungu anakuita urejee.
Adam, come. I heard your voice and ran away.
Adamu, njoo. Nimesikia sauti yako na nikatoroka.
Come to the altar.
Njoo katika madhabahu.
God bless you.
Mungu akubariki.
Welcome, honey. God bless you.
Karibu mpendwa.
Thank you for coming back to Christ.
Mungu akubariki. Asante kwa kuja kumrejelea Bwana.
God bless you. I'm waiting for every person who is not born again.
Ninasubiri yeyote ambaye hajaokoka, njoo, njoo kutoka popote.
Keep coming. Come. Come from everywhere. Today I'm making the altar call for salvation.
Leo nafanya mwito wa wokovu.
I heard in my spirit, call the Adams who are hiding because they have fallen out.
Nimesikia katika nafsi yangu, ita kina Adamu ambao wamejificha kwa ajili wameanguka, wameanguka kutoka kwa neema.
They have fallen from grace.
Welcome, honey.
Karibu mpendwa.
God bless you. Thank you.
Mungu akubariki.
Thank you.
Asante.
Every backslider, you used to walk with God, and you have returned, and God is trying to call you, and you hide.
Yeyote ambaye amerudi nyuma, ambao ulikuwa unatembea na Mungu na umerejea, na Mungu anajaribu kuita na unajificha.
You say, God, I'm hiding.
Unasema Mungu najificha.
I am breaking every cave today in the name of Jesus.
Navunja kila pango leo katika jina la Yesu.
Those of you who are in the tent, come on, if you are in the tent, begin to walk in front of that tent.
Walio katika hema, tafadhali kaa katika hema, anza kwenda hapa mbele ile hema.
This is not a call for salvation.
Huu ni mwito wa wokovu.
God is restoring people back so they can worship him.
Mungu anarejesha watu warejee, tukapata kumwabudu.
Keep coming, keep coming, keep coming, keep coming.
Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja na subiri, endelea kuja
I'm waiting. Keep coming, keep coming. Before Minister Ray comes, I want to make sure I do the clearing and the forwarding.
kabla mhuduma Ray hajaja. Nataka kuhakikisha ninafanya hali ya kuwaleta mbele.
God bless you, young man. God bless you. Thank you for coming.
Karibu Bwana, asante kwa ajili ya kuja.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus. Every backslider, come to Jesus.
Aliyerudi nyuma yeyote, njoo kwa Yesu, njoo kwake Bwana, anakuita ukapata kuwa na ushirika naye.
Come back to the Lord. God is calling you so you can fellowship with him. Keep coming, keep coming.
Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja.
Keep coming, keep coming. Keep coming. Keep coming. I'm waiting. I'm waiting. I know you are many. I know you are many.
Nasubiri, najua mu wengi.
I said every backslider, every drunkard, every alcoholic, every person in drugs, every person, you know that you have walked away from the ways of God.
Nasema yeyote aliyerudi nyuma, yeyote mlevi, yeyote ambaye anatumia ulanguzi wa madawa ya kulevya, yote ambao unajua umetoka katika njia za Bwana, njoo, njoo,
Come. Come. Come.
njoo, njoo, njoo.
Come. Come. The Lord is calling you.
Bwana anakuita njoo.
Come. God is saying, come.
Bwana anasema njoo, njoo kwangu.
Come to me. All you that labor and are heavy laden.
Wote ambaye muko na mizigo mizito, njooni.
Come. They're coming. Every backslider today.
Endelea kuja.
God bless you, honey.
Yeyote ambaye amerudi nyuma, njoo.
God bless you. God bless you.
Bwana akubariki.
Keep coming.
Endelea kuja.
I'm waiting. I'm waiting.
Nakusubiri, nakusubiri.
I see you coming from the balconies.
Ambao wanatoka kule katika behewa.
I'm patient enough because today God spoke to me that many souls will be restored.
Niko na subira ya kutosha kwa ajili leo Bwana amenenea kwamba nafsi nyingi zitarejeshwa.
God is calling the Adams who are hiding in caves, hiding everywhere, and say, God bless you, young man.
Bwana anawaita kina Adamu ambaye wanajificha katika mapango, wanajificha kila mahali. Mungu akubariki kijana.
Oh, there is a fountain filled with Emmanuel's blood.
Kuna chemichemi imejazwa damu yake Emanueli, ambapo wenye dhambi.
Woo, when sinners, oh, Jesus, they're coming.
Yesu anakuja.
I'm waiting, I'm waiting. Keep coming.
Ninasubiri, endelea kuja, endelea kuja.
Keep coming. Oh, there is a fountain.
Ndiyo, kuna chemichemi, kuna chemichemi, kuna chemichemi ambayo imejawa na damu yake Emanueli.
There's a fountain. There's a fountain filled with Emmanuel's blood. Keep coming.
Endelea kuja
I'm waiting till the last one. God bless you.
na wasubiri. Mungu akubariki.
I'm going to break something in your life today. In Jesus' name.
Ataweka kitu katika maisha yako siku ya leo.
Let's sing it like we know it.
Tuimbe kama tunaifahamu.
Lose all the guilty stain. Lose all the guilt, the guilty stain.
You are in the tent of the meeting. Come.
Oh, lose all.
Keep coming. God bless you, young people. God bless you.
Endeleeni kuja. Bwana awabariki vijana.
God bless you, honey.
And sinners blind,
Keep coming. Keep coming.
Endelea kuja, njoo.
and sinners
Every backslider, come.
Yeyote ambaye amerudi nyuma, njoo.
blind with the
God is calling you back home.
Bwana anakuita urejee nyumbani.
blood. Lose
Oh, sing the blood.
Tuimbe kuhusu damu.
and wash all my sins away. Wash all my sins.
Oh, sing it like you know it.
Wash all my sins away.
God bless you in the tent.
Bwana bariki mulio katika hema, endeleeni kuja.
Keep coming in front in the tent. You are coming to a Savior.
And there may
Mnakuja kwa
You are
I
Mwokozi, mnakuja kwa uhusiano.
coming for a relationship that you may worship him.
over. Wash all my sins. Oh,
God bless you.
Mungu akubariki,
God bless you.
oh, wash all my sins
Mungu akubariki,
God bless you.
away.
Mungu akubariki,
God bless you.
Wash all my sins away.
Mungu akubariki.
Oh, wash all.
God bless you.
Today, somebody will become a true worshiper of God.
Leo mtu atakuwa mwabudu halisi wa Bwana.
Somebody's sins will be forgiven.
Dhambi za mtu zinasamehewa.
The Bible says you have not chosen me, but I have chosen you.
Biblia inasema hamkunichagua, lakini nimewachagua.
I see our young people.
Naona vijana wetu, Mungu anawanusuru kutoka yule mwovu, kwa sababu baadhi yetu tunaenda inataka tuwapatiane ile baton kwa vizazi vichanga ambao watakimbia na ile baton, ambao watajenga hekalu, hekalu ya kuabudu kwake Bwana Mudmari.
God is snatching you from the evildoer because some of us are about to retire. We need to pass on the baton to young generations who are going to run with the baton, who are going to build the temple, a temple of worship to the Lord. Minister Raymond. Minister Raymond.
Lose all the guilty stains.
Amen. Church, this is a big harvest. Why don't you put your hands together for Jesus?
Kanisa, haya ni mavuno makuu, mkapata kumpigia Yesu makofi.
Amen. To all of you who have come to this great salvation call,
Ninyi wote ambao mmekuja katika mwito huu mkuu wa wokovu,
including the many who are the tent,
na hata wale wengi ambao katika hema, Biblia inasema
the Bible says that with our hearts we believe.
na kwamba kwa mioyo yetu tuamini.